Jambo zuri sana. Umesema unasimamia msikiti na msikiti umefikia katika malengo mazuri.
Taban.
Unaweza kuuongelea kidogo, lakini pia kwa watu ambao watahitaji kuchangia, bila shaka kuna watu wanahitaji wachangie, wako nje ya nchi wanafuatilia Islaah Islamic TV, utawapa mawasiliano yako ili waweze sasa nao kuchangia msikiti huo, kuchangia harakati zako ambazo zinasimamisha imani ya dini ya Uislamu. Tuzungumzie kidogo msikiti labda.
Niseme tu kwanza, wazo la kuasisi msikiti lilikuja nilipofelewa na mama yangu mzazi Bi Zainab. Baada ya kufariki likaja wazo, kwa nini nisifanye harakati ya kuweka wakfu kwa marehemu mama yangu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapokufa na mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu tu.
Salam.
Akasema sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa inayowanufaisha watu, au waladun salihu yad'u lahu, au kaacha mtoto mwema anakuombea dua. Sasa kuna dua kaulia wa dua fiilia. Kuna dua za kimaneno, dua za kivitendo. Dua za kimaneno ni kama vile mtu kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu makana fil janna, Mwenyezi Mungu msamehe, mrehemu, muingize peponi. Hizi ni dua kaulia, dua za kimaneno. Lakini kuna dua fiilia, dua za kimatendo. Ni wewe mtoto uliyeachwa unaswali, Mungu akujalia, unatoa zaka, unafunga, unakwenda kuasisi msikiti ambao Allah taabudiwa humo na harakati mbalimbali za kidini zitafanyika pale. Una asisi, ni dua ya kivitendo.
Pale.
Tena unanuia kwamba mimi na asisi jambo hili wakfu kwa marehemu mama yangu, ni dua hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mzazi kaacha mtoto mwema, anakuombea dua kama hizo za kimaneno na dua za kivitendo. Yeye kula anaendelea kupata. Sasa baada ya kufiliwa na mama yangu mzazi ambaye nilisomesha, nikaifahamu dini, nilihuzunika sana, nikasema lazima nimfanyie marhumu mamangu jambo kubwa. Nikanunua kiwanja kwa pesa yangu mimi mwenyewe na nikanuia kwamba hapa nitaweka msikiti, hali ya kuwa ni wakfu wa marehemu mamangu, na utaitwa Masjid Zainab. Imepita miaka kadhaa bila kuanzisha ule msikiti, lakini kwa siku tu nimeamka sina chochote, nikasema leo kwa hiki nilichopata mimi nakwenda kuanzisha kuweka tripu za mawe. Nimekwenda kule nimemlipa bwana mmoja pesa ya tripu mbili. Nikamwambia weka niweke tripu mbili hapa. Kwa bahati mbaya bana, haya mambo ya kheri huwa yana mitihani yake. Mwenyezi Mungu anaweza akakujaribu, shetani anapambana naye. Yule bwana hakutia mawe na akapotea na pesa zangu.
Yes, eh?
Ikanichukua muda sana, maana kama vile nikata tamaa hivi. Lakini Ramadhani 27 tukafanya mchango hapa kituoni, tukapata kama 700,000. Zote zile 700,000 tukaenda kusombesha mawe, yakamwagwa pale. Baada ya kumwagwa mawe pale, nikachangisha tena hapa kituoni hapa pesa kwa ajili ya mchanga ukawekwa pale kituoni. Vile vile nikachangisha pesa ya simenti, msingi ukaanza kujengwa pale ukakamilika. Tukachangisha pesa ya matofali, matofali yakasombwa, msikiti ukajengwa mpaka hatua ya linta na waumini wa kituo cha Abu Jadawi Islamic Foundation. Hapo tukaanza kupata moyo, lakini pia wakajitokeza watu wakafunga linta, ikapigwa hanamu, tukapiga mbao, likapigwa bati. Kwa sasa hivi tuko katika hatua ya bati, bado madirisha pamoja na milango, gypsum na mambo mengine yaliyobakia.
Sasa.
Sasa kuna baadhi ya watu tunaposema ule msikiti ni wakfu kwa ajili ya marehemu mama yangu, huwa wanadhani wao wakichangia wazazi wao hawapati au wao hawawezi kupata. Hapana, Mwenyezi Mungu hana choyo. Hana nini?
Hana choyo.
Isipokuwa haya ni madhumuni tu ya kuasisiwa ule msikiti. Kila mmoja atapata kulingana na kile alichokichangia. Kwa hiyo una uwezo wewe wa kuchangia ukasema kwa ajili ya marehemu mzazi wangu, nachangia kwa ajili ya marehemu mwalimu wangu, nachangia kwa ajili ya marehemu ndugu yangu. Utapata tena pasina kupunguziwa yoyote katika wao malipo yao. Kila mmoja atapata. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaalika na kuwaomba ahlul khairi, watu wenye kupenda khairi, na si lazima wanitumie pesa mimi.
Na siku zote nimekuwa nikisema mimi ni kila pesa ya ule msikiti ina maana kwamba nimejidhulumu mimi mwenyewe, kwa sababu nia ni mzazi wangu apate kile nilichokitoa, lakini na wengine pia wazazi wao wafanyeje?
Kweli.
Wapate.
Wafanikiwe.
Kwa hiyo nawaita ahlul khairi, wanaweza wakaenda ukasema mimi naweka mlango mmoja, naweka dirisha, naweka gypsum, naweka taizi. Maana msikiti uko hapa hapa jijini Mwanza.
Sawa sawa.
Ukitoka Mwanza mjini unakwenda paka Buhongwa, unateremka, kuna kijiji kinachoitwa Nyashishi pale. Unakata ile njia inayoenda Kasko. Unafika kule mbele unaulizia kona ya Masai. Ukishakata kona ya Masai, nyumba kama ya 5, ule msikiti unakuta uko pale. Ushapigwa bati kila kitu, bado milango pamoja na madirisha. Kwa hiyo unaruhusiwa kuja kuleta sadaka yako we mwenyewe. Ukiona unaamini unaweza ukatuma kwa namba ambazo zitakuwa zimewekwa hapo katika screen yako, zinapita katika screen yako ya simu. Taban.
Shukran sana. Nakushukuru sana kiongozi.
Jazakallahu khair.
Mwenyezi Mungu akutie baraka na nguvu kubwa.
Atutie baraka sote kwa ujumla inshallah.
Sawa sawa, nakushukuru sana.
Naam. Asante.
Asanteni sana ndugu zetu wa Islah Islamic TV, asante kwa kubaki na sisi. Kiukweli tutakuwa tumepata darsa nzuri sana kutoka kwa shekhe wetu hapa Mwanza, na kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunafuatilia kile ambacho kimezungumzwa, na katika wa kuchangia msikiti namba ziko hapo chini, unaweza ukachangia msikiti. Lakini pia na harakati nyingine nyingi tu ambazo unaweza ukazichangia. Kipindi changu hiki cha exclusive na baadhi ya mashehe na viongozi wa dini kinasimamiwa na Islah Islamic Foundation ambayo iko chini ya Alhaji Dr. Sule. Ofisi zetu zipo Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tunashukuruni sana sana sana. So unapokuja Mwanza, kiukweli lazima ufike kwa Sheikh Abu Jadawi Foundation, ndivyo inavyoitwa eh?
Abu Jadawi Islamic Foundation.
Abu Jadawi Islamic Foundation.
Naam.
Kwa hiyo karibuni sana watu wa Mwanza na viunga vya jirani, lakini karibuni sana watu wa Dar es Salaam na viunga vya jirani katika ofisi za Islah Islamic Foundation. Asanteni sana, mimi naitwa Jamal. Bye bye.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.